Kama ilivyo kwa msanii kutoka nchini Marekani mwenye asili yake kule kisiwa cha Barbados, Rihanna, mzungumzia Bad Girl Riri, kupewa heshima ya mtaa huko nyumbani kwao. Ndivyo ilivyo kwa msanii wa hip hop kutoka Tanzania Nacha, ambaye ni mwenyeji wa Nyasubi mkoa wa Shinyanga huko, naye pia amepewa heshima ya barabara kupewa jina lake huko nyumbani kwao kijiji cha Nyasubi wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga. Sasa katika video ambayo Nacha ameipost kupitia ukurasa wake wa Instagram inamuonyesha mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyasubi Bwana Leonard akitambulisha barabara hiyo kuwa itaitwa Nacha Road, na wameipatia jina hilo kwa kutambua mchango wa Nacha kupitia muziki wake, lakini pia wameipa jina hilo ili kuenzi mawazo ya Nacha. Lakini pia mbali na yote hayo wanasema, mwenyekiti amesema wanamuunga mkono katika muziki wake. Na mimi nikasema hongera sana Nacha kwa sababu ni msanii ambaye kweli ukisikiliza ngoma zake na nini unaona kabisa he deserves much better. Lakini pia nimepita katika hii video aliyoipost nikaamua nisome ujumbe ambao ameuandika pale katika kuipost hiyo video, akaacha na ujumbe. Ameandika hivi: kwanza nichukue fursa hii kuishukuru serikali ya mtaa wa Nyasubi ikiongozwa na mwenyekiti wake ndugu Leonard kwa kutambua mchango wangu bila kuomba, anasema bila kuombwa wala kushinikizwa, na kuamua kuipa barabara jina langu. Haya ni mafanikio sio kwangu tu na hata kwa industry nzima ya Bongo Flava, kwa sababu mara nyingi barabara nyingi hupewa majina ya viongozi kama Bibi Titi, Mandela, Nyerere na kadhalika, na sio kwa wasanii. Nimeipokea hii na ninasema asante sana. Kama wewe ni shabiki yangu, barabara ipo Nyasubi pale karibu na shule ya msingi Kilima. Ukiwa unatokea soko kuu, fika pale, piga picha. Heshima hii ni yako pia wewe shabiki wa muziki wangu. Aidha, Jumatatu tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2023 naanza kuangusha mvua ya mawe kila Jumatatu wimbo mmoja. Zoezi hili litadumu kwa miezi miwili mpaka mitatu, Julai, Agosti na Septemba. Alafu akamtagi huyu ni mkuu wa wilaya ya Kahama pale, anaitwa Mheshimiwa Mboni Mhita, akamtagi pale. Nimeona watu wengi wametoa pongezi hapo. Nimemwona Bonta Maarifa anasema ndio ndio, akiwa amekubaliana na kile ambacho kimefanyika kama kumpa heshima Nacha. Na nafikiri hii ni heshima ambayo wasanii wengi wanastahili kupewa. Pengine Nyasubi wameanza kwa kutambua mchango wa Nacha, kwa kutambua mawazo yake mazuri kwenye muziki wake. Pengine Tandale nitakuja kuona vitu kama hivi, Diamond Platnumz akipatiwa, nitaona labda Kariakoo au Tabata kule ambako sasa hivi anakaa ndugu yetu Alikiba akipatiwa pia. Nitaona Mbeya Nzovwe pale akipatiwa Rayvanny, nitaona pia Tandahimba kule Chitohori akipatiwa Harmonize na wasanii wengine wote ambao wanawakilisha vizuri mitaa ya kwao au nyumbani kwao. Na hiki ndo ninachokisema kwamba Nacha amewazidi Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Rayvanny na wasanii wengine wote, kwa sababu for the record nachokumbuka mimi, huyu ndo msanii wa kwanza kupewa barabara yake. Kama kuna mwingine, drop your comment there. Lakini ni nani ambaye unahisi naye anastahili kupewa heshima hii kama ambayo amepewa Nacha Osam na mwenyekiti wa kijiji chao kule Nyasubi, Kahama, Shinyanga? Niambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.
Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyasubi najua mchango mkubwa anaotoa Nacha. Hata mimi kama mwenyekiti na serikali yangu nimeamua kuenzi mawazo ya Nacha, na barabara hii kuanzia leo itaitwa Nacha Road. Niwepo nisiwepo, hiyo itakuwa ni history, kama tulivyoona historia za viongozi wengine wakubwa kina Bibi Titi Mohamed na wengine. Kwa hiyo kuanzia leo barabara hii mimi kama mwenyekiti wa serikali na serikali yangu ya mtaa nimeweka kumbukumbu kumwenzi msanii wangu Nacha, msanii mkubwa ndani ya nchi ya Tanzania na manispaa ya Kahama. Kwa hiyo ijulikane hivyo, na sisi tuko nyuma yake. Shughuli anazofanya kijana wetu tunazikubali. Nyasubi wote tuko nyuma ya Nacha. Tunaomba Watanzania wampokee Nacha, yupo kwa ajili ya Watanzania. Asanteni sana.